Mengine yote bwana, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Singida Black Stars ambayo ina dakika 40 hivi sasa tangu imetoka, ni taarifa kwenda kwa umma, ambapo taarifa hii inasema uongozi wa Singida Black Stars kupitia kamati ya nidhamu umewachukulia hatua za kinidhamu wachezaji Khalid Aucho na Amas Obasogie kama ifuatavyo.
Ndio. Ndio.
Mapema kabisa. Taarifa imeanza kumtaja Khalid Aucho kama namba moja.
Ndio.
Namba moja, Khalid Aucho ameadhibiwa kwa utovu wa nidhamu na utoro kazini, hivyo amesimamishwa kazi kwa miezi 3.
Ndio.
Khalid Aucho miezi 3, utoro kazini.
Mitatu.
Sawa bwana. Namba 2, Amas Obasogie amesimamishwa kazi kwa miezi 3 kupisha uchunguzi wa tuhuma za upangaji wa matokeo. Klabu imechukua hatua upangaji wa matokeo.
Matokeo.
Huyu ni golikipa Amas Obasogie. Klabu inawakumbusha wachezaji na watumishi wake wote kuzingatia nidhamu, uwajibikaji na heshima kwa klabu. Imetolewa na ofisi ya mtendaji mkuu Singida Black Stars Februari 27, 2026. Kama ulikuwa hujui Singida Black Stars yuko, wametoa taarifa ya adhabu kwa wachezaji wao in case usipomwona Khalid Aucho na Amas.
Na Amas.
Aucho kasimamishwa miezi 3,
Msimu ushaisha.
msimu ndio ushaisha huo.
Tarehe 27 leo, mitatu tutakuwa mwezi wa 6. Ligi inaisha mwezi wa 5.
Kwa hiyo Khalid Aucho labda upepo wenye neema upite.
Labda ombe msamaha Abasoji.
Hii ya Amasi ni nzito.
Na hiyo unaweza kusema wamemvumilia kwa sababu tukio la mwisho ni jana, Amas Obasogie.
Nani?
Msajigwa, ile ya jana upangaji matokeo.
Ni tuhuma. Anatuhumiwa. Sio anasema kwa sababu
Sasa kwa
Bana umesema tukio la jana.
tuhuma zimeanza.
wamemvumilia.
Kwa sababu tuhuma zimekuwa nyingi.
Ana matukio mengi.
Yani sio tukio la kwanza la jana, ni muda mrefu hapo. Na ambalo linakumbukwa zaidi la hivi karibuni ukiacha la jana, ilikuwa ile mechi ya Flambeau du Centre kule Burundi ambayo iliisha kwa sare. Bao ambalo Flambeau anasawazisha, makosa pia aliyafanya Amas Obasogie. Kana mpira muda mrefu mpaka anakuja kufanya pressing na Flambeau anapata bao la kusawazisha. Jana pia imetokeza hivi dakika za jioni wakati Singida wanaongoza.
Yeah.
Amepigwa mpira pale, ilikuwa ni mpira wa kutenga ule.
Ukagonga kifuani.
Mpira ambao kwa daraja lake yeye alikuwa na mimi anaweza kaucheza, lakini kwa bahati mbaya ni kama alimtengea mtu, si ndio ulimgonga vyovyote vile. Fabrice Ngoy akasawazisha kwa upande wa Namungo.
Wana Mungu.
Kwa hiyo Singida akadondosha alama nyingine tena kwa makosa ambayo ameyafanya Amas. Mechi ya Pamba pia hawakufungwa, lakini pia alikuwa na mistake kama hizo. Amas Obasogie. Kwa amekuwa na matukio mengi sana ambayo kama timu ingehitaji kumfungia mapema wamfanyie uchunguzi wangeweza. Kwa hiyo ndio maana nasema huyu haya matukio yamekuwa mengi.
Sababu hapa inasema amesimamishwa kazi kwa miezi 3 kupisha uchunguzi wa tuhuma za upangaji wa matokeo. Kwa hiyo miezi 3 anapisha
Uchunguzi.
Chungu.
uchunguzi kwenye eneo zima la upangaji matokeo.
Na huyu anatokea Nigeria. Fountain Gate msimu uliopita Nobo ni pia Nigeria.
Yes. John Nobo. John Nobo nakumbuka ilikuwa mechi ya Yanga.
Yanga na Fountain.
Yanga na Fountain. Kocha nani?
Robert Matano.
Robert Matano Mkenya yule.
Yes. Ambia amepeana.
Nobo kaamua kupeana magoli. Robert Matano. John Nobo naye mpaka ndio iliishia pale.
Naye alilalamika sana na huyo pia baada ya mechi jana kuisha amelia sana pale uwanjani.
Jinsi ambavyo jambo lilikwenda.
Amelia mno. Sijajua alikuwa analia nini.
Miezi 3. Bana, tunafanya juhudi hapa pia tuweze kumpata Hussein Masanza, tuweze kuona tayari kama anaweza kashare pamoja na sisi chochote. Sawa bana, tuweze kuona kama ataweza kushare chochote na sisi. Ngoja Msajigwa hapa aweke mambo sawa, tuone kama utayari kutoka kwa Hussein Masanza utakuwa ili aweze kutuambia, kwa sababu tayari kuna eneo Msajigwa anasema umemvumilia sana. Na kama Elbow katika mazingira ya kawaida jambo linaonekana alipo internal kulileta kwa umma, manake pia inawezekana ukawa unafungua milango kwa vyombo vingine.
Yeah. Yeah. Yes. Yes.
Manake hapa bodi ya ligi wataona, TFF wataona.
Yeah. Wataona. Yes.
Kwa hiyo nafikiri kitu ambacho pia tutapenda kusikia kutoka kwa Hussein Masanza, kama kuna stage zozote ambazo wame proceed kutoka ndani kututangazia, na kama kuna maeneo mengine watakuwa wanaenda, kwa sababu leo ukishasema unamsimamisha, manake bodi ya ligi lazima ashtuke.
Yes. Yes.
Ya, nimeona la Aucho liko internal zaidi kwa sababu ni la utovu wa nidhamu pamoja na utoro ambayo ni la ndani ya taasisi, ni adhabu ambayo inaweza baada ya miezi hiyo mitatu yawezekana ikaisha.
Yes. Nidhamu, utoro.
Sijajua mkataba wake, hivi mkataba wa Aucho ni mwaka mmoja?
Aucho alikuwa kwa mmoja. Yeah.
Yes, kwa hiyo yawezekana wakawa wanamalizana, hilo liko ndani ya taasisi. Lakini hili ambalo kwanza amesimamisha miezi mitatu golikipa, kwa maana ya miezi mitatu ambayo hiyo licha ya uchunguzi kuendelea, lakini miezi mitatu unakaa nje.
Yeah. Amas, hiyo ni ban ya nje.
Kwa hiyo sijajua kama yawezekana akasafishwa ndani ya mwezi mmoja ikaonekana uchunguzi kwamba yuko sawa, yawezekana tena wakatoa taarifa ya kumsafisha.
Yes.
Lakini kwa kusimamishwa miezi mitatu, maana yake tunapopisha uchunguzi wewe hupati haki yoyote kama mfanyakazi kwa namna ambavyo tunaenenda na wewe nje.
Yeah.
Sasa huku ndo kama ulivyosema, kuna taasisi ambazo lazima zitahojiwa kwenye kuleta huo ushahidi wa kimazingira, aidha wa kidokumenti ama wa kiuhalisia, kwa maana ya washiriki wengine. Na kama uchunguzi wa upangaji matokeo unahusisha watu wengine, manake kama kuna taasisi zingine za kimpira pia haitoishia kwa Singida wenyewe na mchezaji, litakwenda na kwenye taasisi zingine ambazo kama kutakuwa na uchunguzi huru ukaja na majibu ya kwamba amehusika. Ndio maana mwanzo nimesema kuna kusafishwa ama kuthibitika amehusika. Kwa hayo mawili, ikija la kusafishwa, yawezekana hakuna taasisi zingine ambazo tutaona zikiinvolve ama watu wa kwenye mpira ama nje ya familia ya mpira waliohusika na yeye, kwa sababu matokeo huwezi kupanga peke yako. Lazima kuna watu watakushawishi kupanga ama taasisi itakushawishi kupanga. Kwa hayo ambayo matokeo ya kutopanga kusafishwa itakuwa yatahusisha taasisi chache, kwa maana uchunguzi tu labda TAKUKURU wakihusika na mamlaka zingine za kimpira.
Yeah.
Lakini kama itathibitika, manake kama matokeo yalikuwa dhidi ya timu na timu, nani alihusika kupanga ili upange na ile timu, pia taasisi nyingine nayo itahusika.
Timu na timu sika kupanga Zinahusika.
Kama yalikuwa ni ya maybe ya kikampuni nyingine nje ya mpira, lakini labda hizi zinazohusika labda na uwekezaji, yawezekana itachunguzwa nayo, itakuja. Kwa hiyo majibu yake yatakuwa mengi kwa kama itathibitika, manake tutakuja na mlolongo wa taasisi ama watu waliohusika pamoja na mchezaji kwenye kupanga matokeo.
Tishwa. Yeah. Husika.
Naiona iko hivyo, lakini kama atasafishwa, manake hatutaona involvement ya taasisi ama watu wengine wa moja kwa moja.
Ni jambo jingine. Yes.
Lakini ni hatua Singida, mimi niwapongeze, ni hatua katika kwanza kuliweka wazi hili jambo la wachezaji, utovu wa nidhamu pamoja na utoro, ambayo imekuwa ni tabia baadhi ya wachezaji.
Jambo.
Kuna muda kwenye hizi timu kubwa huwa kuna aibu ya kuja nje kwamba ametushinda huyu, huyu tusiliweke nje, tutaonekana tumeshindwa kudili naye.
Ametushia.
Lakini Singida ni hatua, niwahi kuwapongeza hapa kwa namna ambavyo wanaendesha vitu professional.
Juzi.
Kuna mapungufu of course kulingana na nature ya kiutamaduni, kimazingira, kiuchumi, lakini kuna vitu vingi ambavyo Singida wanajaribu kuviaddress kwa namna ambavyo vinatakiwa viadresiwe kitaasisi na kisasa zaidi, kama hii ambayo tunaiona. Ni hatua ambayo yawezekana huwa tunaionea aibu sana, hususan hii ya hisia za kupanga matokeo ambayo ni tuhuma.
Yes. Tokeo. Ni tuhuma, yes.
Huwa hatutaki kuinvolve, huwa hatutaki kuchunguza, hatutaki kuzisemea, tunaziogopa, tunazionea haya. Lakini Singida wameonesha hiyo hatua kwamba ni ipo, si ni jambo ambalo linahusisha binadamu, wafanyakazi, lipo.
Hatua. Kwa sababu mwisho wa siku
Kwa uchunguzi ukifanyika utamweka mtu huru.
kwa sababu mwisho wa siku inawezekana ukaionea aibu labda ligi kwamba tukisema hivi tunachafua ligi, lakini inawezekana watu wakasema tunataka tukomeshe kwa sababu mwisho wa siku mimi ndo nahudumia timu, mimi labda ndo nalipa mishahara, juhudi zangu nazoweka kuna watu wanazirudisha nyuma.
Yes. Yeah. Yes. Yeah. Ndio. Yeah. Zirudisha nyuma, hazileti matunda.
Kwa hiyo kidogo kuna hatua kama hizi, kuna sehemu unasema huwa tunasikia tu, na kwa sababu Singida wao hawajasema kwamba wamemkuta na wamesema kwa tuhuma,
Yeah. Yes.
Lakini
Yeah.
kwa hiyo anachunguzwa kwa
tuhuma na adhabu.
Tuhuma na adhabu juu yake, maana tayari wana hakika wanachokifanya.
Ukikutwa na kosa kama upo kazini, unaweza kusimamishwa kwa ajili ya kupisha uchunguzi.
Yes.
Yes.
Yaani wewe usiwe involved na yale mazingira.
Aya, ikitokea unachunguzwa alafu na aya
Na usiendelee na kazi kwa sababu ni
Usiendelee na kazi.
sawa, sawa, ikitokea hauna kosa, yani kwamba walikuwa wanakutuhumu tu.
goalkeeper yule.
Na maana mchezaji naye ana haki gani zake?
Mara nyingi sana, mara nyingi sana kwenye sheria nyingi za mikataba, kwenye eneo la kusimamishwa ni pale ambapo unakuwa unakosa linalokuhusu linachunguzwa.
Yeah. Lakini uchunguzi wa miezi 3 maana ni adhabu hiyo.
Ukiona hivyo ujue mkataba au code of conduct za taasisi ndo zinaruhusu kwenye hilo eneo.
Yes.
Sababu mara nyingi sana utasikia amesimamishwa kupisha uchunguzi.
Sawa, kusimamishwa hiyo labda wiki 2, wiki 1, miezi 3 tayari ni adhabu hiyo bwana.
Hata kuna hizi adhabu nakupa mfano mmoja, si ndio?
Hiyo adhabu.
Gianluca Prestianni ana kesi ya ubaguzi dhidi ya Vinicius Junior.
Yes. Yeah.
Sijui kama unanielewa.
Yeah.
Kikawaida UEFA huwa wanachukua wiki 3 mpaka wiki 4 kufanya uchunguzi.
Sawa. Hizo sawa.
Sawa, kufanya uchunguzi. Kwa hiyo kipindi ambacho wanafanya uchunguzi, Prestianni wakambani kwamba
Sawa.
Yeah.
uruhusiwi kucheza.
Yes.
Amekosa mechi ya juzi.
Kwa wiki ngapi?
Sawa?
Sasa miezi 3 tayari ishakuwa punish, yani ishakuwa adhabu hiyo sasa.
Sasa hapo unajua ni nini? Huu sio muda wake tena, kwa sababu kanuni zilisha kuwepo.
Yes. Yeah.
Ndio wewe unaambiwa kwamba kuna muda kanuni zinatengenezwa hata kabla hujafanya kosa.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo sio ukifanya kosa ndio utaambiwa
Lakini sasa na wewe unapoingia kwenye hiyo contract maana yake unasoma hivyo vipengele.
mpaka mtu ana mkataba.
Yeah.
Unajua wakati mwingine kwenye hawa wachezaji wengi sijui, lakini labda au foreigners,
Yaani
Hasa sio tatizo la sheria.
labda foreigners, lakini wachezaji wengi
Meja.
Sio kutojua.
anaangalia kile kibunda kwanza.
Meja, mimi nikuulize swali.
Yes.
Wewe leo East Africa wanataka kukupa mkataba.
Ndio.
Si ndio? Hivi wewe leo uanze kwenda kulalamika, hapa nikifanya makosa nisimamishwe miezi 2.
Sasa inategemea
Sasa hiyo si hata kama maajabu haya.
Kasuga, inategemea na njia nilokuwa nayo. Kwa mfano kwa mwanzo wakati niko nguvu mbili nilikuwa naweza kusaini mkataba bila kuchungulia.
Kama mtukutu unajijua.
Sasa nilikuwa nina njaa, saumu kali. Lakini sasa hivi niko Yanga, ukinipa mkataba wako nasoma yani herufi baada ya herufi.
Ndio nakwambia,
Ndio bado tunakwambiaje?
Sasa hivi yani nasoma herufi, silabi na maneno zote nasoma.
Sasa kuna muda unakuta ni jambo la kitaasisi kwamba taasisi yetu inaongozwa kwenye misingi hii.
yes. Yes.
Hiyo imefichwa white hapo. Yaani mkataba white imefichwa.
Ukifanya hapana, si tumekupa tu mfano, tumekupa mfano mdogo wa UEFA.
Hapana.
Wale
Sasa huko unazungumzia huko tofauti kidogo
kuna muda si mnawaamini wale? Kuna muda si mnasema angalia wenzetu Ulaya.
Na bahati nzuri Meja, hata sheria hizi za taasisi zina align na sheria kuu za nchi ambazo mara nyingi hata unaona tutoe huku private sector turudi serikalini, huo unaona namna ambavyo hata mkurugenzi akisimamishwa, mfanyakazi yeyote, ipo kwenye sheria kwa sababu makosa yapo,
Ndio huo mfano mdogo. Cool. Yes. Unapisha uchungu.
Na huyo mwanachama anakuwa anaelewa.
yani huwezi kuyakataa. Yes, kwa hiyo mchezaji anafahamu taratibu za mkataba wake na uchunguzi utakapokamilika, kama ni kuwekwa hadharani tena kama taarifa ilivyotoka kwamba huyu mtu ni msafi safi, kama na yeye ana room ya kuona kulikuwa na changamoto, anza akajitokeza.
Anakosa au anakosa. Tutaona itakavyokuwa. Kuna ile kauli inasema kutojua sheria
Akufanyi kufanya usishtakiwe, usipate adhabu.
Sio yani hakufanyi wewe usikosee, hakuhalalishi kosa lako yani.
usikosee. Basi imekaa hivyo. Bana tumefanya juhudi hapa tumsikie Hussein Masanza akitolea ufafanuzi jambo hili la kusimamishwa kwa wachezaji wao wawili Khalid Aucho miezi 3 pamoja na Hamasi Obasogie ambaye kasimamishwa miezi 3, lakini Hamasi Obasogie bwana yeye amesimamishwa kwa tuhuma za upangaji wa matokeo. Huyu hapa Hussein Masanza.
Kwanza nithibitishe kwamba ni kweli uongozi wa klabu leo hii umetoa taarifa kwa umma kuwajulisha wapenzi na mashabiki pamoja na wadau wa soka kuhusiana na maamuzi ambayo yamefikiwa na kamati yetu ya nidhamu kwa wachezaji wawili Khalid Aucho pamoja na Amas Obasogie. Taarifa rasmi ni kwamba uongozi wa klabu ya Singida Black Stars kupitia kamati ya nidhamu umewachukulia hatua za kinidhamu wachezaji Khalid Aucho na Amas Obasogie kama ifuatavyo. Khalid Aucho ameadhibiwa kwa utovu wa nidhamu na utoro kazini, hivyo amesimamishwa kwa miezi 3. Lakini Amas Obasogie amesimamishwa kazi kwa miezi 3 pia kupisha uchunguzi wa tuhuma za upangaji wa matokeo. Klabu inapenda kuwakumbusha wachezaji na watumishi wake wote kuzingatia nidhamu, uwajibikaji na heshima kwa klabu. Si mara ya kwanza kwa klabu yetu kuchukua maamuzi haya na haitakuwa mara ya mwisho kuchukua maamuzi ambayo tunaona ni maamuzi ambayo yanazingatia weledi na yanazingatia pia maslahi mapana ya klabu yetu. Kwa leo taarifa ni hiyo, tutaendelea kupeana taarifa kuhusiana na kinachoendelea kutoka Singida Black Stars. Mimi ni Hussein Masanza, msemaji wa Singida Black Stars.
Bwana Hussein Masanza, msemaji wa Singida Black Stars, ametuambia Kwa sasa tuchukue hilo kwanza, kwamba wachezaji wamesimamishwa na adhabu kila mtu kapewa ambayo kutokana na kosa au tuhuma ambazo anazo. Kwa hiyo kwa sasa tuishie kwanza hapo. Na ndio maana labda Masanza inawezekana hajataka twende live kwa sababu inawezekana kuna maswali ningekuwa nayo Meja hapa, labda angeweza kuharibu hata uchunguzi. Kwa hiyo kwa sasa tuishie kwanza hapo. Lakini jua tu Khalid Aucho na Amasio Obasogie wao wana hiyo adhabu kutoka ndani ya klabu yao.
Lakini kulikuwa na kipengele cha TAKUKURU alikuwa ameingia kwenye hii nanili ligi nadhani msimu miwili iliyopita. Hii haiwahusu huyu anayesema kupanga matokeo, yani TAKUKURU hawezi kuingia.
Ndio maana swali langu kwa Elbo alifafanua vizuri. Kwa sababu Singida wameshaliweka hadharani. Kuna vyombo vingine hata visivyopelekewa vimeona.
Na wanaweza wakaruka nalo.
Yaweza kwambia bana, yani TFF bodi ya ligi wanatakiwa wa kwanza. Bwana, ligi yetu huko vipi?
Vipi?
Stage zikoje na sisi tunalichukua. Kwa hiyo hapa unaweza kuona taarifa ya bodi ya ligi kwamba na sisi tunalichukua.
Na Singida kwa ndani wana orodha ya hayo matukio na mechi.
Tukio. Na amesema.
Kwa wataalamu wa kuchunguza lazima utatafuta external.
Basi inaweza nikaondoka na mtu, inaweza nikaondoka na mtu hilo.
Kwa utakapotafuta external, TAKUKURU utawaconsider
Yaani hilo inaweza.
Yes.
lazima kama sehemu ya uchunguzi. Kwa hiyo watakupa mtaalamu, atalichukua jambo,
Kwani TAKUKURU anapona, samahani kidogo nifahamishe wenzetu kidogo ambayo shule hamjakimbia, sio tumekimbia umande. TAKUKURU anaalikwa kwenye tukio au anaweza kuingia hata kwenye tukio ambalo yani lolote lile, yani analumu hiyo au mpaka aitwe.
Yes, popote kwenye anaona.
Ana room ya yeye kuona, lakini kuna muda unaweza kumwambia bwana sisi tuna jambo letu tunahitaji lifanyiwe.
Yes, kuna jambo hili nifanyie uchunguzi.
Yani kaona, yani kila anachikia anaweza
Anafata.
Anafaa.
nikajua.
Yani akishaona hapo kuna viashiria vya rushwa, huyu hapa.
Iko njia zote.
Na kuna muda inawezekana wewe saizi hapo unafanywa uchunguzi hujui. Afu ghafla tu tunakwambia bwana, kumbe unakuta miezi 6 nyuma watu walikuwa
Na TAKUKURU. Inaweza ikawa
Yes.
hapo na wewe hujui.
wanakumonitor.
Wanakumonitor. Kwa hiyo ndio maana tunasema hili kwa sababu limeletwa, inawezekana TAKUKURU walikuwa hawajui, TFF bodi ya ligi hawajui.
Na ndio maana TAKUKURU wako wazi, wanakaribisha taarifa.
Yes.
Yaani TAKUKURU wanakaribisha taarifa.
Kisha taarifa
Kama una taarifa zozote wanakaribisha ili wao waanzie pale. Ukiwa na wasiwasi na jambo, mwenendo wa kitu, ukiwapa taarifa wao wanaanzia hapo, lakini kuna ile ambao wao wenyewe wanaona kwa sababu
wanaanzia hapo.
Sasa inaweza ikawa criminal, wakaitoa kutoka kwenye soka wakaingiza kwenye makosa ya jinai.
nao ni taasisi. Ndio maana nasema involvement sasa, yani yes, watakaokuwa wameinvolve.
Kwenye stage huko mbele itategemea kuna nini. Yaani kesi inavyoenda si inakuwa ina stage.
Ndio, yani hapa ninachokiuliza ni kwamba hii ikiwa jinai, sasa TAKUKURU wanaweza wakaitoa kutoka kwenye soka afu wakaingiza kwenye mahakama ya kawaida, au bado watasubiri masuala ya kusema kwamba pande zote zimekubaliana?
Kwa hiyo
Sasa kuna wakati
Kuna sheria za
huyu
utaratibu.
kimpira unazijua
Kuna mtu anawasaidia Kasuga, unachokijua sio kila mtu anajua.
okay. Meja, twende mapumziko. Kuna baadhi ya mambo sawa.
Sio kila unachokijua sio kila mtu anajua.
Kuna baadhi ya mambo ni ya kimpira, lakini kuna baadhi ya mambo ya kimpira yana uwezo wa kuhukumiwa kwa sheria za nchi, kwa sababu kila kitu tunachokiona humu ndani kwa Tanzania vyote vinaongozwa chini ya misingi ya sheria na kanuni za taifa la Tanzania.
za nchi. Yeah. Mwambie tu Meja, sio mara ya kwanza uchunguzi kwenye mpira.
Sio mimi maamuma, uambie maamuma sio mimi najua.
Yes.
Kuna maamuma ambao hawaelewi.
Kwenye shirikisho la mpira ulishawahi kufanyika uchunguzi kwa FIFA
Ndio afundishwe.
Kwa FIFA.
kushirikiana na TAKUKURU ya ndani.
Yaani Elbo enda kama anifundisha mimi, kuna maamuma hawaelewi, wanajua wapate.
Haya, tukupe mfano. FIFA wenye mpira wao Sepp Blatter, si ndio?
Ndio.
Kina Jerome Valcke, kina Michel Platini waliwahi kukamatwa na walikuwa FBI kama na kumbukumbu nzuri.
Yes, Michel Platini.
Yes.
Hapa nyumbani Tanzania aliwahi kuwa rais wa TFF Jamali Malinzi pia.
Yes.
Kutokana kuna baadhi ya mambo inawezekana upo kwenye mpira, lakini kuna vitu tuna apply kutokana na katiba ya Tanzania inazungumza kitu gani. Kwa hiyo kuna makosa ukiyafanya kama ni ya jinai, sijui ni ya nini, nchi inachukua kanuni za kawaida, sio kanuni zako za mpira tena.
Sawa. Hapo kuna maamuma wameelewa.
Kwenye mpira huko tutakupa bani yetu ya kitaratibu za kimpira, lakini utaendelea na taratibu za nchi yako.
Za nchi.
Eneo ambalo tukio lilitendeka wana taratibu gani?
Yeah.